Kidogo, alafu zinakuja kwa kuchelewa. Ombi langu kwenye upande huu wa wanyamapori, serikali ione sasa namna kuweka askari wale wanyamapori kwenye hizi kata ambazo zinakaa karibu na hifadhi, kwa sababu waweza kupata ulinzi. Kata zenyewe ziko mbali, unaweza kukuta kata labda iko kwenye kilomita 70 au kilomita 100 kutoka halmashauri ya wilaya. Sasa mpaka kutoa taarifa mpaka anapokuja askari, tayari kwenye vijiji vile watu wameshapata madhara ya kutosha. Kwa hiyo ombi langu hapa, serikali ione namna ikiwezekana tuanze kuajiri mapolisi kata, yani wale maaskari wa wanyamapori wale wa kata kama ilivyo kwa mapolisi kata, ili tuweze kusaidiana kukabiliana na tatizo hili la wanyamapori kwenye hizi kata ambazo zinakaa kwenye mipaka. Lakini vile vile naomba nijielekeze kwenye lishe. Pamezungumzwa kwenye lishe. Mimi naomba nitoe ushauri kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu wa mambo ya usindikaji wa nafaka. Tanzania tuna tatizo kubwa sana kwenye usindikaji wa nafaka. Sisi kitaalamu nafaka inasindikwa, tuna extract unga kwa 85%. Lakini kwa utaratibu wa Kitanzania, ili uweze kukoboa, watu wanakoboa mahindi mpaka 60%. Kwa zaidi ya 40% ya nafaka tunapoteza. Na hii ni kutokana na sera haijawekwa vizuri. Sio hapo TBS, sio TBS, TFDA wale ambao sasa wamebadilisha, sijui inaita nini, sijajua vizuri. Sera zao hazieleweki, hawatoi muongozo kwamba mtu ili upate unga kutoka kwenye nafaka inakobolewa kwa asilimia ngapi, ile unga uwe na ubora. Sasa hivi mnalisha pamba tu, mnalisha watu pamba tu. Kwa sababu kama mahindi au nafaka yote ile umeikoboa kwa 60%, unabakiza nini? Tunashindana hata na panya. Panya kwenye mahindi anakula kiini kile tu, anaacha ile ganda lote analiacha. Sisi ndio tunanemeka nalo hilo. Kwa sisi nimefikiri ipo haja ya kubadilisha sera yetu ya ulaji. Lazima TFDA itoe mwongozo kwamba kila aina fulani ya chakula ili ukipata kwenye uhalisia wake kinatakiwa kiwe process kwa namna gani, ili tuweze kupata watu. Kwa mfano kama mtu, nitoe mfano mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, ni wakulima wazuri sana wa mahindi, lakini ndio mikoa inaongoza kwa utapiamlo. Ukiuliza watu wanapata utapiamlo, wanapata utapiamlo wakati wanakula asubuhi, mchana na jioni. Tena wanakuta vitumbo vimepanda kwa ajili ya sembe, lakini wamekula pamba, hawajala chakula kinachotakiwa. Kwa hiyo lazima twende na wakati huo tuweze kuona namna gani tunaweza tukafika hapo. Jambo jingine, kulikuwa na miradi ilianzishwa kwenye nchi hii. Kila halmashauri ilitakiwa ilete miradi ya kimkakati. Miradi ile ilikuwa lengo lake ni kuongeza mapato kwenye halmashauri zetu. Baada ya mapato mengi ya halmashauri kuletwa serikali kuu, wakasema sasa halmashauri nendeni mkatengeneze mkakati wa kubuni miradi. Watu watakabuni miradi, kuna watu wabuni masoko, wanabuni mastendi. Sisi kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Liwale tulibuni stendi, tukaletewa fedha, lakini fedha zile kutokana na sheria zetu za manunuzi zile ambazo zinachelewesha, fedha zikaondoka. Mpaka leo mradi ule umekufa. Sasa ina maana ile sera ya kuitaka halmashauri ije na miradi ya mikakati imekufa. Maana tangu fedha zile zimeondoka, huu ni mwaka wa tatu, hazitarajiwi kurudi. Lakini vile vile tulikuwa na mradi mwingine, mradi wa soko, hatuelewi uko wapi. Sasa mimi naiomba sana serikali, kama kweli tunataka kwenda kuendeleza halmashauri zetu, kukuza vipato kwenye halmashauri zetu, basi hii miradi ya kimkakati ichukuliwe kipaumbele. Kama miradi iliyochukuliwa fedha zake, basi fedha hizo zirudi, na kama hii miradi mingine mipya ianze, ili kweli halmashauri zetu ziweze kupata mapato ambayo yanaweza kuhudumia jamii zetu mbalimbali. Jambo jingine, naomba nijielekeze kwenye upande,
Jambo lingine, muda wako umekwisha.
muda umeisha. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Mwongozo wa Naibu Spika. Mwongozo wa kiti.
Mwongozo.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi. Naomba mwongozo wako wa kiti chako kwa kanuni ya 76, naomba nisisome. Wakati mjadala unaendelea, Mheshimiwa Gambo alivyokuwa anachangia, alipewa taarifa na Mheshimiwa Asia Halamga. Lakini wakati anajibu taarifa ile, kuna maneno ameyazungumza ambayo si ya kibunge.
Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Siha Lamga ni mbunge kijana ambaye tunaamini kwamba taifa hili linamtarajia ajifunze, na Mheshimiwa Gambo ni mzoefu na aliwahi kushika wadhifa mkubwa tu serikalini, lakini bunge lako haliruhusu maneno ya kejeli, dharau kwa mbunge, lakini kwa mtu mwingine yoyote. Sasa naomba mwongozo wa kiti chako. Je, jambo hili linaruhusiwa? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shangazi ambaye ndio Chief Whip wa chama, nakushukuru kwa mwongozo wako na kanuni vile vile zinanipa fursa kutoa kwenda kutafakari na kupitia Hansard kuona maneno aliyoomba Mheshimiwa Siha na majibu yaliyotolewa, maana hukunisaidia ni maneno yepi ambaye ameyasema. Kwa hiyo baada ya hapo tutaporudi tutatoa mwongozo na kuweka mambo sawa kama vile ulivyoomba. Kuna tangazo hapa imetoka kwa katibu wa Bunge, anawatangazia waheshimiwa wabunge na watumishi ofisi ya Bunge kwa wataalamu wa afya kutoka hospitali ya macho ya Dr. Agwal Tanzania wapo kwenye viwanja vya Bunge eneo la nyuma ya ukumbi wa Msekwa kwa ajili ya kutoa huduma maalum ya upimaji macho pamoja na miwani. Huduma hii itatolewa kuanzia leo tarehe 11 hadi tarehe 14 Aprili 2022. Hivyo waheshimiwa wabunge wote mnakaribishwa kupata huduma hiyo. Mheshimiwa Nasor Amar, mwenyekiti wa jamii ya Waislamu bungeni, anawaomba Waislamu wote leo kukutana tarehe 11 kwenye ukumbi wa Msekwa baada ya kuahirishwa kwa bunge mchana huu kuzungumzia masuala ya ibada ya mwezi huu mtukufu. Tutaporudi jioni panapo majaliwa, tutaanza na Mheshimiwa Fatuma Taufiki, Jane Jelin Tata, Justina Rahi na Zuena Bushiri. Nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 10 jioni.
Naam, awamu ya kwanza ya kikao cha nne cha mkutano wa saba wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio kinasitishwa na naibu wa Spika Musa Hassan Zungu hadi hapo saa 10 jioni, ambapo mjadala kuhusu bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu utakuwa ukiendelea. Kutoka katika studio za Bunge hapa mjini Dodoma, kwa sasa la ziada hatuna. Kwa niaba ya crew nzima ya Bunge Television, wataalamu wa lugha ya alama Habibu Purute pamoja na Kudra Munisi, mtangazaji mwenzangu Nora Uledi, mimi naitwa Charles Mubea, nasema kwa heri kwa sasa.